Asante sana mpendwa Bwana wangu Yesu Kristo kwa kunipa wasaa wa kipekee kabisa wa kuwaletea binadamu kama mimi habari hizi ulizonipa kupitia Roho wako wa kweli niweze kuwafikishia ili waweze kukutambua wewe Yesu Kristo ni nani, baba yako ni nani, uhusiano uliopo kati yako na baba yako mnahusiana vipi, mwanadamu ni nani, mwanadamu anawajibika kufanya nini. Bwana yetu mpendwa Yesu Kristo, naomba upewe heshima zako. Kumekuwa kuna swali la muda mrefu sana, na bahati nzuri hili swali la muda mrefu majibu yake yapo katika kitabu kitakatifu Biblia. Na kitabu hiki ukitaka kupata majibu hayo vizuri zaidi unatakiwa usome mlango wa 14 kitabu cha Yohana Mtakatifu, alafu unganishe na milango mingine kama mlango wa 17 mstari wa 11 na wa 12 na mistari mingine katika milango mingine. Utaweza kujua uhusiano uliopo kati ya Yesu Kristo na Baba yake na Roho Mtakatifu, na mwanadamu anawajibika kufanya nini ili aweze kuurithi uzima wa milele. Mwanadamu huyu ambaye ni mimi na wewe, kila siku tunawajibika kutubu dhambi. Tunatakiwa tutubu dhambi zetu kila siku. Mfano, wakati Petro alipoanza kazi rasmi ya kuhubiri Injili yake Yesu Kristo katika mlango wa pili wa Matendo ya Mitume, baada ya kufikisha ujumbe uliokamilika kwa watu waliokuwa mbele yake akiwa yeye Petro na wenzake, mlango wa pili huu wa Matendo ya Mitume, watu wale walimuuliza Petro baada ya kuchomwa na neno. Walimuuliza Petro katika mstari wa 37 na 38, walimuuliza Petro katika mstari wa 37 Matendo ya Mitume, walimuuliza Petro, tutendeje ndugu zetu? Na maandiko yanasema hivi: watu wale walipoyasikia hayo walichomwa mioyo yao, wakamuuliza Petro pamoja na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawajibu akawaambia, tubuni, alafu kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uzingatie sana. Aliwaambia tubuni, alafu kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Na ukishatubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, unapata ondoleo la dhambi zako. Alafu unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ambaye nawahakikishieni ya kwamba kila aliye nacho kipawa hiki cha Roho Mtakatifu kwa ahadi ya Mungu katika Kristo Yesu, kwamba Roho Mtakatifu ukishapokea kipawa chake anakaa nawe hata milele. Mtu yoyote mwenye kipawa cha Roho Mtakatifu, mtu huyo ni mali ya kwake Yesu Kristo. Ataishi kwa kulindwa na kutunzwa na kufanikishiwa yote, na yeye anakuwa ni chombo kiteule cha Yesu Kristo kwa matumizi yake Yesu Kristo. Na tunafahamu Yesu Kristo ni mtakatifu, yaani kwa matumizi matakatifu ya Yesu Kristo. Sasa somo letu hapa tunataka tuangalie uhusiano uliopo kati ya Yesu Kristo na baba yake, Yesu Kristo na baba yake na Roho Mtakatifu, Yesu Kristo na baba yake ambaye ni Mungu wa pekee na wa kweli, na Roho Mtakatifu na mwanadamu. Na mwanadamu anawajibika kufanya nini ili aweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Na nimewaambia kila aliye na kipawa cha Roho Mtakatifu huyo ana uzima wa milele ndani yake. Kwa hiyo hapa tutafahamu jambo la kwanza, jina la Mungu ni nani? Jina hilo hapo awali Mungu aliwaeleza Waisraeli kwamba ameliweka katika mji wake mtakatifu wa Jerusalem. Yesu Kristo alipokuja, alipokutana na yule mama katika kisima cha Yakobo, yule mama ambaye alikuwa na wanaume watano na yule mmoja alikuwa si wa kwake. Katika Yohana Mtakatifu 4 mstari wa 24, Yesu Kristo alitamka neno hili akisema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kuanzia hapo tukatambua ya kwamba Mungu ni roho. Na kabla hapo alimweleza yule mama ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa sababu wokovu unatoka kwa Waisraeli. Mungu toka awali, Mungu alistahili kuabudiwa ndani kwa ndani, yani kwa kutumia roho.
Na si katika mlima huu kama Wasamaria mnavyosema, ambapo yule mama alimwambia Yesu Kristo kwamba sisi tumeambiwa na wazee wetu tuabudu katika mlima huu, na nyinyi husema kule Jerusalem ndipo mahali patupasapo kuabudia. Yesu Kristo akamwambia yule mama, mama unisadiki, saa inakuja nayo sasa hipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na si katika mlima huu wala kule Jerusalem. Sasa ikiwa kuanzia hapo Yesu Kristo alitufahamisha hakuna haja tena ya kumwabudu Mungu ndani ya Jerusalem, na akatuambia Mungu ni roho, na jina la Mungu lilikuwepo ndani ya Jerusalem, watu wakawa wanaelekeza vichwa vyao huko, watu wanafunga safari wanakwenda Jerusalem kwenda kuabudu kwa sababu Mungu ameweka jina lake huko. Sasa jina la Mungu kama kuanzia wakati huo halipo huko, tunatakiwa tujue jina la Mungu liko wapi ili tuendelee kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunatakiwa kujua roho ya Mungu ipo wapi. Sasa somo litakalokuja hapa chini, mlisikilize vizuri, mtamfahamu Mungu wetu wa pekee na wa kweli, Yesu Kristo ni nani, ndani kwa ndani wao ni nani. Mtafahamu mengi ambayo ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Sasa kwa sababu nitakuwa nimetumia eneo kubwa la kauli za Yesu Kristo ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, watu wanaotumia lugha ya Kiingereza wamekuja na neno zuri linalosema when Jesus Christ speaks, debate end. Yesu Kristo akishaongea, majadiliano yanakoma. Na watakieni amani katika Kristo Yesu na usikivu wenye faida. Amen. Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo asifiwe. Somo letu hili la kujua hayo niliyokwisha kutangulia kuwaambia habari ya Mungu aliye hai, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na mwanadamu, litakuwa na sehemu kuu tatu, na majina ya hizo sehemu kuu tatu ni Complete Impact 6A, Complete Impact 6B, alafu na Complete Impact 6C. Ni vyema ukawa msikivu katika sehemu hizo zote kuu tatu ili uweze kukamilika. Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo arudishiwe heshima na utukufu milele na milele. Amen.